A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji mahala popote mlipo. Karibuni tena katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali zinazotokea katika tatizo la Mashariki ya Kati, ambapo ni vita inayoendelea katika ukanda wa Gaza huko Palestine, ambapo kila siku kunakuwa na tatizo jipya ambalo linajitokeza na ni muhimu kupeana taarifa hizi. La kwanza kabisa, kabla hatujaingia katika taarifa hizo, ningependa kuwapa taarifa wapenzi wetu ambao tumekuwa pamoja katika Mizani Online. Kwanza, kuna baadhi yetu ambao wametulalamikia kwamba kuna baadhi ya taarifa tunazozisoma hapa ambazo wangependelea kuwa wakiona matukio yake katika picha. Sasa ningependa niwajulishe tu kwamba na sisi vile vile tunapendelea sana hizo taarifa ziwe katika picha, lakini mtandao wa YouTube una masharti magumu sana katika uwekaji picha. Kwanza, hawataki picha yoyote ile ambayo inaonyesha maiti, hawataki picha ambayo inaonyesha mashambulio ambayo ni moto unawaka au mabomu yanalipuka au watu wameshambuliwa. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kwetu kuweza kuweka hizo picha ambazo baadhi yetu wangependelea kuwa wakiyaona yale matukio yenyewe. Kwa hiyo tunakuwa tuna udhuru huo wa kuweka hizo picha. Siku za nyuma tulikuwa tukiweka picha, lakini tumekuwa tukipambana sana na YouTube wakituzuia kuweka hizo picha, na baadhi ya makala tulizozitoa wamezifuta na kuzifungia, hazionekani kabisa. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu, isipokuwa kama mtakuwa radhi, tunaweza tukafungua channel nyingine kwenye WhatsApp ambayo tunaweza tukiweka picha kule. Kwa wale ambao wanapendelea kuangalia picha watakwenda kule kwenye WhatsApp wakaangalie. Haya, taarifa tulizonazo hii leo ni kuwa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kuwa yuko tayari mateka wanaoshikiliwa katika Gaza na wanamukawama wa Palestine wauliwe, wawe ni kafara, wote wafe, kuliko majeshi ya Israel kutoka katika mpaka wa Gaza na Misri. Ni vizuri kutambua tu kwamba kipande kidogo cha hiyo inayoitwa Gaza kimezingirwa chote na hiyo inayoitwa Israel, na sehemu ya kutokea pekee mtu wa Gaza anaweza kutoka ni katika kivuko cha Rafah, ambapo ni ukanda ambao unakurubia kama kilomita 14 hivi kama inavyoonekana katika picha. Kwa hiyo Wazayuni wamekaa pale, hawataki Wafalestina watoke na wanataka wawe na hakika ya kila kinachoingia katika ukanda wa Gaza. Kwa hiyo Netanyahu anasema kwamba kuliko kuwaondoa wale askari pale kwenye kivuko cha mpaka, basi ni bora wale mateka wote wafe, kwa sababu anaamini kwamba silaha zitaingia na vita itakuwa inaendelea, na wamekushaona uzito na ugumu wa kuweza kupambana na wanamukawama wa Hamas. Nguvu zao ni kubwa sana katika kipindi ambacho hawana nafasi ya kuingiza silaha za ziada. Kadhalika watu ambao wana ndugu ambao wameshikiliwa bado mateka katika Gaza wamemkalia kooni nduli Netanyahu wakifanya maandamano kumtaka aondoke katika utawala ili ndugu zao warudi, waondokane na kushikiliwa kama mateka. Na vile vile njia ya kuwapata hao watu ni kuhakikisha kwamba vita vinasimama, jambo ambalo Netanyahu hayuko tayari kulikubali. Lakini wakati huo huo kumekuwa na matatizo baina ya baraza la mawaziri la Netanyahu. Siku chache zilizopita baraza hilo lilikana kuidhinisha jeshi libaki katika ukanda wa Philadelphia, ndio hapo mpakani, na baadaye tena jana wamekutana, kumetokea mabishano makubwa zaidi ndani ya baraza lao kutokana na baadhi wanakubali na wengine wanakataa. Waziri Mkuu mshupalia vita wa utawala wa Kizayuni wa Israel Benjamin Netanyahu amemweleza waziri wake wa vita Yoav Gallant kwamba anaona ni jambo bora zaidi jeshi la Israeli libaki kwenye ukanda wa Philadelphia, mhimili wa Saladin, kuliko kuokoa maisha ya mateka ambao wangali wanashikiliwa katika ukanda wa Gaza. Haya yamefichuliwa na vyombo vya habari vya Israel siku ya Ijumaa Agosti 30, 2024 kuhusiana na yaliyojiri kwenye mkutano wa baraza la mawaziri la vita uliotawaliwa na moto wa miparurano na mabishano makali kati ya viongozi wa Kizayuni na kuibua hadharani mpasuko mkubwa ulioko ndani ya uongozi wa kisiasa na kijeshi wa utawala wa Kizayuni. Mabishano hayo yaliibuka wakati Netanyahu Anayeshinikiza kupitisha mpango wa kubakisha wanajeshi wa Israeli kwenye ukanda wa Philadelphia ambao ni eneo la kimkakati kwenye mpaka wa Palestina na Misri katika eneo la Gaza, alipokosolewa na Waziri Gallant na maafisa wengine wa usalama waliosisitiza kuwa msimamo huo unahatarisha na kuvuruga mazungumzo yanayoendelea ili kufanikisha kuachiliwa zaidi mateka 100 wanaoshikiliwa hadi sasa na mukawama wa Palestina na ili kuhitimisha mauaji ya kimbari yanayoendelezwa na majeshi ya Kizayuni katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa taarifa zilizovuja na kuripotiwa kwa mara ya kwanza na chaneli ya 12 ya Israel, Gallant alitahadharisha kwamba msimamo wa kubakisha wanajeshi wa Israeli kwenye ukanda wa Philadelphia una uwezekano mkubwa wa kukataliwa na kundi la mukawama la Hamas na hivyo kuhatarisha mpango wa kuachiliwa huru kwa mateka. Gazeti la The Time of Israel liliripoti kuwa katika mabishano hayo, Gallant alimgeukia Netanyahu na kumuuliza ikiwa Sinwar atakuweka njia panda kwamba uchaguo ama uondoke Philadelphia au uwarudishe mateka utafanya nini? Netanyahu alijibu kwa kusema nitabaki Philadelphia. Muhimu wateka hata kama watakufa, lakini majeshi ya Israeli yabakie pale. Wakati huo huo, matokeo ya uchunguzi wa karibuni kabisa wa maoni uliofanywa na kanali ya 12 ya televisheni ya Israel yanaonyesha kuwa walowezi wengi wa Kizayuni wanaoishi katika ardhi za Palestina zilizopachikwa jina bandia la Israel wanachukizwa sana na kuendelea Benjamin Netanyahu kung'ang'ania kuwa waziri mkuu wa utawala huo. Shirika la habari la Fars limeinukuu televisheni hiyo ya utawala wa Kizayuni ikisema kuwa asilimia 69 ya walioshiriki kwenye uchunguzi huo wa maoni wanapinga kuendelea Benjamin Netanyahu kwa waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni, huku asilimia 20 ikitaka aendelee kubakia madarakani hadi wakati wa uchaguzi mpya utakapofanyika. Waziri mkuu wa zamani wa utawala wa Kizayuni Naftali Bennett hivi karibuni aliashiria kuongezeka ukosefu wa amani ndani ya safu za Wazayuni na kukiri kwamba siasa za Netanyahu zimepelekea kila siku Wazayuni wengi wakimbie katika maeneo ya ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na utawala wa Kizayuni. Familia za mateka wa Kizayuni walioko mikononi mwa mapambano wa Palestina pia wamesema kuwa Netanyahu ndio kikwazo na mkosa mkuu wa kushindwa kuachiliwa huru jamaa zao kutoka mikononi mwa Hamas, na wameonya kuwa kama Netanyahu ataendelea kukwamisha mazungumzo, basi moto wa vita utaenea katika eneo zima la Asia ya Magharibi. Walowezi wa Kizayuni wanaoishi katika vitongoji vilivyojengwa na utawala wa Kizayuni nao kwa miezi mingi sasa wanaendesha mapambano makubwa ya kupinga serikali ya Netanyahu na wanashinikiza vita vya Gaza vikomeshwe ili upatikane fursa ya kuachiliwa huru mateka wa Kizayuni. Mapema Agosti 29, 2024, baraza la mawaziri la vita la utawala wa Kizayuni wa Israel liliidhinisha kuendelea kuwepo kwa jeshi katika ukanda wa Philadelphia kwenye mpaka wa pamoja wa ukanda wa Gaza na Misri, na hivyo kudidimiza matumaini ya kusitishwa na hatimaye kukomeshwa kwa vita na mauaji ya kinyama, vita vilivyoanzishwa na utawala huo dhidi ya eneo hilo tangu Oktoba 7, 2023. Kwa mujibu wa shirika la utangazaji la utawala wa Kizayuni na gazeti la Haaretz, wajumbe wanane wa baraza hilo walipiga kura ya kuunga mkono, wakati waziri wa vita Yoav Gallant amepiga kura ya kupinga na waziri wa usalama wa ndani Itamar Ben-Gvir aliamua kutopiga kura mpango huo. Kufuatia uamuzi huo ambao umekuwa moja ya vizuizi vikuu vya kufikia makubaliano ya kusitisha vita vya Gaza, wawakilishi wa familia za Wazayuni wanaoshikiliwa mateka na mukawama wa Palestine katika eneo hili wamemkosoa vikali waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Benjamin Netanyahu na kusema kuwa hakosi fursa ya kuhakikisha unakosekana mpango wa kuhitimisha suala la kuachiwa huru kwa mateka. Taarifa iliyotolewa na familia hizo imesema hakuna siku ambayo Netanyahu hachukui hatua za kuhatarisha kurudi kwa mateka wote. Ukanda wa Philadelphia ambao ni eneo la kilomita 14, yani maili 8.7 lisilo na jeshi kwenye mpaka kati ya ukanda wa Gaza na Misri lingali na ni suala muhimu katika mazungumzo yanayoendelea ya kusitisha mapigano na kubadilishana mateka na wafungwa kati ya Israel na harakati ya mukawama ya Palestine Hamas. Kwa miezi kadhaa sasa, Marekani, Qatar na Misri zimekuwa zikijaribu kufanikisha kufikiwa makubaliano kati ya pande hizo mbili ili kuhakikisha usitishaji unatekelezwa, mateka wanaachiwa huru na misaada ya kibinadamu inaruhusiwa kuingia katika ukanda wa Gaza. Hata hivyo, juhudi hizo za upatanishi zimekwama kutokana na Netanyahu kukataa kutimiza takwa la kusimamisha vita, ikiwa ni pamoja na kuwaondoa wanajeshi wa utawala huo waliopo kwenye eneo la ukanda wa Philadelphia. Wakati huo huo, jeshi la utawala wa Kizayuni Limeshindwa kukabiliana na makundi ya mukawama ya Palestine wakati huu ambapo Israel inaendeleza vita vya hujuma zake huko Gaza na katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Duru za Kizayuni zimetangaza operesheni mbili za kujitolea kufa shahidi zilizotekelezwa katika vitongoji viwili vya walowezi wa Kizayuni kusini mwa ukingo wa Magharibi. Wazayuni kadhaa wamejeruhiwa katika operesheni za kujitolea kufa shahidi iliyofanywa na raia mmoja wa Kipalestina katika kitongoji cha Karmi Tuz, ambapo Mpalestina huyo ameuawa shahidi katika ufyatuaji risasi wa Wazayuni. Katika operesheni ya pili pia Mpalestina mwingine alilipua gari lake katika kituo kimoja cha kuuzia mafuta ya petroli katika kitongoji cha walowezi kwa jina la Gush Etzion, ambapo Wazayuni wasiopungua wanne wamejeruhiwa. Operesheni hizo mbili mpya zimetekelezwa katika hali ambayo wanajeshi wa Kizayuni wameshadidisha mashambulizi katika maeneo ya makazi ya watu wa ukanda wa Gaza na katika eneo la mkingo wa Magharibi katika kuendeleza vita vya mauaji ya kimbari vya utawala huo. Lakini kuongezeka kwa hujuma na chokochoko za utawala wa Kizayuni hakuja kuwa na natija kwa utawala huo, bali mashambulizi ya Israel yamezidisha umoja na mshikamano wa makundi ya mukawama wa Palestine huko Gaza na ukingo wa Magharibi katika siku za hivi karibuni. Picha zilizosambazwa katika mitandao ya kijamii zinaonyesha idadi kadhaa ya Wafalastini waliouliwa shahidi na Israel katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Malengo ya utawala wa Kizayuni na njama za kuzidisha mvutano huko Gaza na ukingo wa magharibi, kinyume cha matakwa ya viongozi wa Kizayuni, yameibua mgogoro mkubwa huko Tel Aviv, ambapo Wazayuni wenye msimamo mkali wanamtuhumu Waziri Mkuu Nduli Benjamin Netanyahu kuwa ameshindwa kuendesha vita vya Gaza. Gazeti la Kizayuni la Yedioth Ahronoth limechapisha taarifa kuwa idara ya usalama wa taifa wa ndani ya utawala wa Kizayuni Shabak umemweleza Benjamin Netanyahu kuwa utawala huo unaweza kutumbukia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe kutokana na migogoro ya ndani iliyoisibu Israel. Kanali ya 12 ya televisheni ya utawala huo ghasibu imesema. Pia imeripoti kuwa huu ni mwanzo wa wazi wa kuasisiwa harakati mpya ambayo imezinduliwa rasmi kati ya Netanyahu na watu wa idara ya usalama ambao hawatajiuzulu nafasi zao isipokuwa iwapo itaundwa kamati rasmi kwa ajili ya kuchunguza kushindwa kwa operesheni ya Oktoba 7. Avigdor Lieberman, waziri wa zamani wa vita wa utawala wa Kizayuni, pia kwa mara nyingine tena amekosoa sera za Netanyahu na kusema hatua zake si za uwajibikaji. Kanali ya Kizayuni ya Kan pia imetangaza katika ripoti yake kuwa idadi ya askari jeshi wa utawala wa Kizayuni walioangamizwa katika operesheni ya Al-Aqsa na makundi ya Palestina ni zaidi ya wanajeshi 700 waliokwisha tayari kuangamizwa. Taarifa hiyo imeendelea kueleza kuwa askari jeshi 326 wa Israel waliuliwa katika wiki za mwanzo za operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa. Kuendelea vita vya Gaza kumewafanya maelfu ya raia wa utawala wa Kizayuni wa maeneo yanayokaliwa kwa mabavu kuwa wakimbizi na sasa wanaishi katika hali mbaya na ngumu sana. Shughuli za kiuchumi katika ardhi hizo zinazokaliwa kwa mabavu zimesimama huku Wazayuni wakishindwa kuishi maisha ya kawaida. Hali ya mgogoro inayoisibu Israeli sasa inahusiana moja kwa moja na hatua za kivitendo vya viongozi wa utawala wa Kizayuni ambao katika miezi ya hivi karibuni wameshindwa kusitisha vitendo hivyo viovu na kuibua mivutano huku wakiratibu mipango ya kupanua vita dhidi ya Wafalestini. Kuendelea hali hii ya mambo kutazidisha hali ya mgogoro kati ya ardhi zinazokaliwa kwa mabavu, yani na kuitwa Israeli. Wakati huo huo, hali mbaya ya kiuchumi na kutoridhishwa pakubwa wakazi wa Israeli na baraza la mawaziri linalopenda vita la Netanyahu vimeongeza, na inaonekana kuwa hakuna njia nyingine ghairi ya kutangaza kufikia kikomo muda wa kuhudumu baraza hilo la Netanyahu huko Tel Aviv. Kuendelea kusalia madarakani baraza hilo la mawaziri bila shaka kutatatiza na kufanya kupoteza nafasi ya mgogoro huo wa sasa wa utawala wa Kizayuni kupata suluhu. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran amesema hakuna shaka yoyote kwamba ndoto za Wazayuni za kuuzima moja kwa moja mukawama wa Palestina haitatimia katu, bali ni kinyume chake. Yaani mwisho wa mlolongo wa jinai za Wazayuni utakuwa mwanzo wa ushindi wa taifa vumilivu na jihadi la Palestina na kushindwa na kusambaratika kikamilifu utawala haramu wa Israeli. Nasir Kanaani Shafi ameandika katika mtandao wa kijamii wa X kwamba Siku 331 za vita vya kikatili dhidi ya Gaza vilivyoandamana na jinai mbaya zaidi na zenye kuchukiza zaidi dhidi ya binadamu zinazofanywa na Wazayuni dhidi ya raia wasio na hifadhi na ulinzi ni kipimo cha mizani ya kutumiwa na ulimwengu mzima kubaini mipaka ya ubinadamu na sharafu ya mkabala wa unyama na uovu, na ni kigezo cha wazi cha kupambanua baina ya haki na batili. Kanaani Shafi ameongeza kuwa vita vya kidhalimu vya utawala ghasibu wa Israeli dhidi ya wakazi wa ukanda wa Gaza sio tu vimewadhalilisha walimwengu sura chafu na ya kinyama ya wavamizi wa Palestina, lakini pia zimeondoa kizoro kilichofunika nyuso za kizandiki za wanaojiita kuwa watetezi wa haki za binadamu huko Magharibi na kuwafedhehesha kwa kuiweka hadharani mikono yao iliyotapakaa damu ambayo daima huwa inafichwa kwa mapambo ya hila za uongo na kisiasa na ulaghai wa vyombo vya habari. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran amebainisha kuwa Wazayuni wamwagaji na wanywaji damu ambao inavyoonekana damu za makumi ya maelfu ya raia wa Palestina wakazi wa Gaza hazijaweza kukata kiu yao, sasa wanaanza kuitumia fursa ya kushindwa jamii ya kimataifa kuchukua hatua yoyote dhidi yao ili kuzikariri jinai za Gaza katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu. Mwanadiplomasia huyo wa Iran ameongeza kuwa utawala wa Kizayuni unakitumia kivuli cha uungaji mkono usiohojiwa wala kudadisiwa unaopata serikali ya Marekani, huku kwa tamaa yake ukidhani unachofanya ni kujiwekea ngao na kuzuia mashambulizi ya kuweza kuumiza moja kwa moja mukawama katika eneo lote la kijiografia la Palestina. Lakini hakuna shaka kwamba kwa jinai zilizokadiriwa unaofanywa dhidi ya wananchi madhulumu wa Palestina, hususan katika kipindi cha miezi 11 iliyopita, utawala huo haramu umejipandia mbegu nyingi mno za dhoruba na gharika ndani ya ardhi ya Palestina. Haya ndiyo mambo ambayo yameendelea katika siku mbili tatu hizi zilizopita, ambapo baada ya kutotosheka na mauaji walioyafanya katika ukanda wa Gaza, sasa Wazayuni wamejielekeza na kupeleka majeshi yao katika ukanda wa magharibi wa mto Jordan, na vile vile kumepeleka majeshi kwa idadi kubwa sana katika mpaka wao na Lebanon, wakiwa wanajaribu kujikinga au kusubiri nini kitakachotokea kutoka kwa wanamkawama wa Lebanon. Hii ndio hali ambayo Mazayuni walionayo hivi sasa, na wanaishi kwa tabu, wanaishi kwa hali ya wasiwasi. Picha zilizosambazwa zinaonyesha kwamba ving'ora kila wakati vinalia na watu wanakuwa wanakimbia mara moja kwa ajili ya kwenda kujificha katika mahandaki yaliyotayarishwa, na maisha hayo yamekuwa ni mageni sana, kwa sababu kwa miaka 76 ambayo Mayahudi wameikalia Palestine hawakuwahi kukutana na kipindi cha mapambano mazito kutoka kwa wenye ardhi yao kama haya ambayo wameyakuta hivi sasa. Ndugu zangu mnaonisikiliza, narudia tena na kusisitiza mwito wangu kwamba kila anayenisikiliza na anayependa amani, tuzidi kuombea ndugu zetu wa Palestine waweze kupata amani ambayo wanaihitajia sana. Maisha yao ni mazito sana, hawana chakula, hawana dawa, hawana pa kulala, hawana mahala salama pa kukaa, hawana chochote kila ambacho binadamu anastahili kwa ajili ya maisha yake. Wakati wowote chaguo lao ni kifo. Yeyote anayetembea naamini wakati wowote atakufa, lakini mwenye uwezo wa kuyamaliza yote hayo ni Mwenyezi Mungu, hasa hasa inapotokezea kwamba sisi tunaomba dua na Wanafalestina nao wako imara katika kupambana kupigania haki yake, bila shaka ushindi utapatikana. Kwa hivyo nahimiza na kukumbusha Suratul Fil, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Tukazane sana kuomba kwa kutumia sura hiyo angalau mara 10 mtu aisome, na anayeweza asome 100, anayeweza asome mpaka zifike 1000. Na muhimu ni kwamba ile alamtara ya mwanzo utakayosoma utasoma na bismillahi, lakini zile zinazofuatia zote utasoma bila kuanza na bismillahi. Na kisha baada ya hapo unamwomba Mwenyezi Mungu kwamba kama vile walivyoshindwa watu wa Abraha aliyowatuma na matembo kwa ajili ya kwenda kuvunja Kaaba, vile vile Mwenyezi Mungu ajalie awalete maaskari wake awavunje nguvu Mayahudi wanaoua wa Palestina na wale wanaokusudia kuvunja Masjidul Aqsa, basi Mwenyezi Mungu awavunje na azivunje silaha zao na awatie chuki na faraka baina yao, umoja wao usambaratike na wahuzunike na wafedheheke. Mwenyezi Mungu ndio mlinzi wa kuilinda nyumba yake kama alivyoilinda Kaaba, vile vile na ailinde Baitul Maqdis na awaangamize wote wale ambao wanakusudia kuwadhuru na kuangamiza wa Palestina. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV Ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.